Na bila kuchelewa tutamkaribisha baba mzazi, sababu tumeona ameingia tayari. Na wakati ambapo atakuwa akishimama, utashimama mahali upo, utashangilia ili aje akakaribisha mtumishi wa Mungu. Shimama na ushangilie kwa ajili ya mzazi akisogea. Shimama, shangilia, shangilia zaidi.
Jésus.
Shangilia, shangilia zaidi ya hapo. Haleluya.
Amen. Merci d'avoir acclamé pour moi. Est-ce que tu peux maintenant acclamer pour le Seigneur? Sasa sijui niongee lugha gani kwa sababu kuna watu wanaongea tu Kiingereza na Luganda. Those people there, they are Ugandans. Hata my daughter here, she's Ugandan. Na vitu tulikuwa nafanya hapa hawakuwa wanajipata. Amen. Kama kuna mtu anaweza kutusaidia na tafsiri Luganda ama Kiingereza, karibu hapa mbele. Unaongea Kiingereza ama Kiganda, unaweza kutusaidia kutafsiri juu mchakazi wa Mungu wapate pia kuelewa yenye tunafanya hapa. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Dis après moi, Seigneur Jésus, je crois que tu es vivant. Je crois que tu es le Fils de Dieu. Et je crois que Dieu t'a ressuscité des morts.
Alléluia.
Dis-le beaucoup plus fort, Seigneur Jésus, je crois que tu es vivant. Je crois que tu es le Fils de Dieu. Et je crois que Dieu t'a ressuscité des morts. Je le crois dans mon cœur et je le confesse de ma bouche qu'il en était ainsi, qu'il en est ainsi et il en sera ainsi au siècle des siècles. Amen. Est-ce que tu peux acclamer très fort pour le Seigneur? Tu peux reprendre ta place et que Dieu te bénisse abondamment. Nous sommes très heureux d'être là ce soir et nous bénissons pour tous ceux-là qui sont venus, que Dieu vous bénisse. Si vous êtes là pour la toute première fois, c'est pour vous la toute première fois de prier avec nous. It's for you the first time to pray with you, to pray with us, sorry, in this ministry. I'm going to ask you to stand up on your feet so that we can receive you. Si c'est pour vous la première fois d'être là, de là où vous êtes, vous allez vous tenir debout afin que nous puissions vous recevoir. Si c'est pour vous la première fois, je le répète, d'être là avec nous, s'il vous plaît, mettez-vous debout qu'on puisse vous accueillir. Amen. Mbona il y a des visages qui sont ici que je n'ai jamais vus. Sasa unabaki unaketi vile haiko vizuri. Kama ni mara ya kwanza unafika. Pardon? Wakati wapokea. Wow, acclamez pour le Seigneur. Samahani kabisa. Alléluia. Mungu atubariki sana. Voilà, nous sommes un ministère, nous sommes une église. Nous ne sommes pas une chambre de prière, nous sommes Jesus is Life Ministries International World. Amen. C'est ça notre vision globale. C'est ça notre nom global. Globalement, c'est ça le nom de notre vision. Et l'église, c'est Full Life Church. Pourquoi tunaita Full Life Church? C'est parce que Yesu ni uzima. Na katika Yesu tuna uzima tele. Amen. Who we are? We are a city ambassador of Christ. Nous sommes une ambassade. Nous sommes une ville ambassadrice de Christ. A family of saints, une famille de saints. A spiritual army, une armée spirituelle. A school for us, c'est pour nous une école. A generation chosen to show the excellency of Jesus. Nous sommes une génération choisie pour montrer l'excellence de Jésus. Influenced by a practical life. Influencé par une vie pratique. C'est ça qui nous sommes. Notre vision, our vision, we expose each person to the word of God. Nous exposons chaque personne à la parole de Dieu. And to the work of his spirit et à l'œuvre de son esprit. So that the life of Christ may be manifested personally in him. Afin que la vie de Christ puisse être manifestée personnellement en lui and socially through him et socialement par lui. C'est ça notre vision. That's our Alors je vais te demander juste de lui prêter vraiment ton attention. I will ask you to be attentive to him, to be careful and to listen what he's going to preach here. Amen. Il est rempli de la grâce. He is anointed. Il est oint. Je répète, he is anointed. Tu n'acclames même pas le Seigneur. Au shikengileta Bwana. Ni mupakaliwa wa Mungu na ni yeye alitujengea hii madhabahu. Est-ce qu'on peut encore acclamer pour le Seigneur? Banasemaka ongea mema ya mtu na ngali mzima. Usichunge ameshafariki ama hayupo tena. Njoo kusema ule mtu alikuwa vrai type. Ule mtu alikuwa kama mama mzuri, alikuwa dada mzuri, mais quand il a été encore en vie ou quand il a été encore en vie, qu'est-ce que tu avais dit de son vivant? Amen. Unaona watu wanatupatia dharau, wanatupatia vita, wanatupatia vitu, wanasema maneno ya mingi kutuhusu na tungali wazima. Mais ce qui est surprenant, ce qui est étonnant, siku tunafariki wanabadili ile maneno mabaya inakuwa mazuri. Bo ilibadilika namna gani? Aime les gens qui sont autour de toi pendant qu'ils sont encore vivants. Amen. Aide-moi à dire à ton voisin, aimons-nous vivants. Help me to tell your neighbor, let love each other while we are still alive. Uniambie jirani yako, let love each other while we are still alive. Amen. Est-ce qu'on peut nous aider avec une mélodie pendant que nous allons nous tenir encore debout pour recevoir notre orateur de ce soir? Est-ce que tu peux te mettre debout de là où tu es? Can you please stand up on your feet? We are going to receive the man of God. Amen. Commence à prier, dis à Dieu, parle à mon cœur. Say to God, speak to my heart, speak to my spirit. Karabasaparadamana mashaya. Les kavera masopa. Parle à Dieu, parle à Dieu, parle à Dieu. Rabababa shate baradeka siva. Zikarota paradia. Ramando orperia marcas. Zanto korobosika rada. Zuvares talagaza prate. E sanamama soparade. Karadaba supra e prai de glaria. Jeleves. Jeleves para. Karamana mazoza karadia. Rosso prevea. Rabababa. Kira sakarama karoto. Labra. Lereateria maso. Prakida bagadosh. Prakadabata. Labrateleba. Karota briketa. Karasute. Ele paramaikata. Le bragadosh. Parle à nos cœurs, Seigneur. Speak to our hearts. Jarababa. Karadosa prides. Karode pravedalu. Kanda mama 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 sondo lobo shatu. Emoma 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 ampara. Prakteli babarkateria. Lore de zasida. Karus. El paparama. Parikatola. El parakida. Aprakta parkavesos. Embricado hortale merkida pratenados. Kanuta. Kanutade. Le brigade barkita barakaya. Kawasaka papa prekte. Tetele. Kausa impara maprakaya. Manos maonaska. Le revara de Paris. Le revare bataris. Le Ricardo Ortakida. Shapabas. Papaparat. Le brigada le Asabraski. In the mighty name of Jesus. Karababo kantos. Karaboko suturubukosi. Karabashakaramakanda lamara. In the name of Jesus. Alléluia. Pendant que notre orateur est en train de s'avancer ici, c'est l'homme de Dieu, le prophète, le révérend pasteur Jacques Victor. Pendant qu'il nous avance ici, sous vos acclamations, acclame très fort pour le Seigneur.
Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Acha nikwambie kwamba kwa dakika hii ambayo unashimama,
Let me tell you, this time you are standing up.
Pana neema ya Mungu ambayo inataka kutanana na maisha yako.
There is the grace of God which will work with you.
Kwa hiyo ningelikualika tu ufunge macho yako tumwabudu Mungu kwa dakika moja.
So I'm going to ask you to close your eyes.
Ni mwabudu nani mimi kama sio wewe? Ni mwabudu nani mimi kama sio wewe? Hakuna mwingine wa kuabudu ila ni wewe Jehova, ila ni wewe Jehova. Ni mwabudu nani mimi kama sio wewe? Ni mwabudu nani mimi kama sio wewe? Hakuna mwingine wa kuabudu ila ni wewe Jehova, ila ni wewe Jehova. Ulisema, ulisema naposhindwa
Nikuite, hivi leo nakuita, nisikie. Usiende mbali nami, usiniache peke yangu,
Mungu wangu uniongoze. Oh Baba, ulisema,
Ulisema naposhindwa nikuite, hivi leo nakuita, nisikie. Usiende mbali nami, usiniache peke yangu, Mungu wangu.
Ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana,
Ni wewe,
ni wewe Bwana,
ni wewe, ni wewe Bwana.
Oh, ni wewe msaada wetu, ni wewe Bwana, ni wewe Bwana,
Ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana.
Oh, ni wewe unayetulinda, ni wewe Bwana, ni wewe Bwana.
Ni wewe,
Jehova, asante Bwana, nasema asante kwa neema yako.
Ni wewe Bwana.
Oh, ni wewe msaada wetu, ni wewe Bwana, ni wewe Bwana.
Ni wewe,
Asante Yawe, uko mwema, unatosha rehema.
ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana.
Oh, ni wewe Bwana,
Ni wewe Bwana.
oh, ni wewe Bwana,
Ni wewe Bwana.
oh, ni wewe Bwana,
Oh, ni wewe Bwana.
oh, ni wewe Bwana.
Oh, ni wewe Bwana.
Asante Jehova, tunasema asante. Acha jioni ya leo Bwana azungumza tena na nafsi ya mtu mmoja mahali hapa. Kuna yule ambaye alikuja mahali hapa Bwana na shida na matatizo, na neno lako linasema ya kwamba hakuna yule alikuja mbele yako akarudia vile jinsi alikuja. Acha Jehova uzungumze na maisha mtu mmoja mahali hapa.
Naamini ya kwamba wewe ambaye ulifanya siku ya leo tukutaniwe mahali hapa, sidekide sidepide maya lonse de paya, Jehova utatenda na kufanya kazi. Bwana, hatukukuja hapa kununua ama kuuza, lakini tulikuja kwa ajili ya neema yako. Acha Jehova uzungumze na maisha ya mtu mmoja mahali hapa. Tunasema asante Jehova. Tunaamini ya kwamba nguvu ya madhabahu hii inaenda kufanya kazi kwa ajili ya yule ambaye aliingia kwa moyo ambao uko safi mbele zako. Nasema asante Jehova, nitumie kama chombo, ila wewe ndiye ufanye kazi. Bwana, nasema asante na matumaini ya kwamba utatenda na kuonekana kupitia uweza wa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Amen. Amen, amen. Ya utaketi. Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Tunasema asante sana kwa wewe ambaye uko hapa sasa kama na hii.
We bless you and we thank you, you who are here.
Na tunashukuru tena neema ya Mungu kwa maana ndiyo imetukutanisha hapa. Pasipo neema yake huenda hatungelikuwa hapa.
Without His grace, we couldn't be here.
Na nina moyo wa furaha wa kusema ya kwamba hapa kuna Mungu.
I'm full of joy to say that
Maana wakati unasikia presence ya Mungu iko nafasi,
when you feel the God presence in that location, is to understand that God is present there.
ni kuelewa ya kwamba Mungu iko pale. Na Biblia ikaenda mbali ikatuambia kwamba ndani ya neno yake wawili ama watatu wakikusanyika nami nitakuwa upande wao.
The Bible says that when two or three people are gathering together because of God,
Kwa hiyo tunapaswa kuelewa ya kwamba Kristo yuko katikati yetu hapa.
we have to understand that Christ is among us.
Amen, amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Na nikuambie ya kwamba hauko hapa par hasard.
You are not here by chance.
Kwa yule ambaye niko mgeni mbele zake,
For the one I'm a visitor,
namshukuru kwanza mtumishi wa Mungu Papa Glory
I bless the man of God
kwa hii neema ambayo ametupatia.
for this grace has given to us.
Ndasema ni marque de confiance,
Is trust.
kwa sababu sio kila mtu ambaye unaweza patia madhabahu. Amen, amen.
It's not anyone you can give your altar.
Na tunasema asante sana Baba, na tunashukuru baraza yote ya watumishi ambao walikusudia tukue hapa.
We say thank you, and we bless also the council of the elders.
Tunasema nao Mungu awabariki.
May the Lord bless you.
Na kwa wewe ambao ulikiasikiliza hii neno, na wewe Mungu akubariki.
The one for you who came to listen to the word of God, may the Lord bless you too.
Na tunasema asante kwa waimbaji
We bless the choir,
wenye walipiga mainstruments hapa, nao Mungu awabariki,
even the one who played the instruments, may the Lord bless you.
kwa sababu yote walifanya tu juu utukufu imrudilie Kristo.
They did all for the God glory.
Kwa majina wananiita Jacques Victoire.
I'm not by the name of Pastor Jack.
Niko mume ambaye nimeoa na mke wangu yuko pale, anaweza shimama pepe mkutano.
I'm married, and my wife, she's there. She can stand and greet the congregation.
Na nimemshukuru Mungu kwa maana sikukuja peke yangu.
I bless the Lord because I didn't come alone.
Mungu amenipatia neema. Unajua, ukiambia mtu nifuate kwenye mimi naenda, aache programu zake zote, hii nayo ni nyingine neema.
When you ask someone to follow you, to leave everything he's doing, it's another grace.
Kwa hiyo nashukuru sana Prophet Israel,
So I bless Prophet Israel.
alikuwa pale Durban, nikamwambia niko na program tangia nilianza, akaniambia kwamba hautamaliza na sijafika.
He was in Dubai. He told me, you will not finish before I reach there.
Kwa hiyo Papa Israeli, Mungu akubariki sana, na mimi nasamini mafuta yako.
Man of God, Israel, may the Lord bless you. I honor your anointing.
Unajua siku hizi sio kila mtu anaweza kuwa na huduma ya kabambi, kwa mwambie kie kala kuma instrument pale.
It's not anyone who has the big ministry and ask them to come and play the instrument.
Ni mhubiri mzuri sana.
He's a very good man.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Na ni mwimbaji mzuri sana.
Amen. A very good singer.
Na wakati tulifika hapa tulikuwa tunasikiliza nyimbo zake hapa kumixere, tukabarikiwa sana.
When we came, we were listening to his music to the mixer.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Na namkaribisha Mama Dorcas, karibu sana, umetubariki sana.
I also welcome Sister Dorcas.
Naye alikuwa invité kanisa mwa Salama Road,
She was invited by a church in Salama Road.
lakini akaniambia papa ndakuya tu.
She told me, I will follow you.
Kwa hiyo kabisa nimesikia amenibariki sana.
I was blessed.
Amen, amen.
Amen.
Nadhani ile itakuwa imetosha kama vile kwa wale ambao hawanijue.
I think this is enough.
Na niko pasteur responsable wa kanisa ambayo inaitwa Unlimited God International Ministry Church, na kanisa inapatikana pale Kustela,
I'm the senior pastor. The church is in Stella.
na tunatumika chini ya mafuta ya Bishop Julius Kinja.
We are working under the anointing of Bishop Julius.
Na tunamshukuru Mungu kwa maana ni kwa neema tu ya Mungu ndio tumekuwa hapa.
We thank God because it's only by His grace that's why we are here.
Amen, amen.
Amen.
Na tunasema asante kwa maana kutokea siku ya pili tulikuwa hapa,
We thank, since Tuesday we are here,
tulikuwa nazungumzia double faveur ya grâce ya Mungu,
we were talking about double favor.
na tulizungumzia mambo mengi sana,
We talked about so many things.
na kwa leo nilifanya mwa synthèse kwa wewe ambaye haukukua,
And today I'm going to give you the conclusion for who you were there.
ili uelewe double faveur ya Mungu ni nini kwa maisha yako,
To understand the double favor in God in your life.
na mbele uelewe hii double faveur, uelewe kwanza faveur kwanza ni nini kwa maisha yako, na uelewe kwanza grâce ni nini kwa maisha yako, kisha uelewe namna gani inaweza kuwa tena double.
Before you understand double favor, you want to know what is favor. You have to understand also grace is what. And how can it be double.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Ukiangalia watu wengi wanatembea ndani ya maisha hawana mwelekeo.
When you see people, they don't have a direction.
Ukiangalia watu wanafanya vitu bila kujua kitu gani wanafanya.
There are people doing things without knowing what they are doing.
Unaweza kuta mtu anapata pesa, lakini wakati haujaelewa hii source ya hii pesa yangu mimi napata ni inatoka wapi, hautakuwa unaelewa Mungu mwenye anakubarikiaka ni nani.
You can see someone getting money, but when you don't understand the source of this money, you will not understand the God who is blessing you.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na verse clé yetu tulikuwa tunatembelea ilikuwa Esai
And our verse, it's in Isaiah.
67,
Isaiah 61 verse 7.
ambayo Biblia iko inatuambia ya kwamba
The Bible is saying that
kwa yule ambaye na Bible anaweza kufungua tusome.
if you have your Bible, you can read with us.
Kwa Swahili Biblia inatuambia hivi:
In Kiswahili, the Bible says,
badala ya aibu yenu mtapata maradufu,
as they had twice as much grief
na badala ya fedheha
and the marks of shame
wataifurahia sehemu yao.
were their heritage.
Basi katika nchi yao watamiliki maradufu.
So, in their land, they will be rewarded twice over and will have eternal joy.
Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Ningelipenda jioni ya leo utoke hapo unaelewa tu kitu kidogo
I would like you to leave this place where you have understood
ya kwamba neema ya Mungu juu ya maisha yako inaletaka transformation ya hali ama situation ilikuwa ndani, ya hali ya haya ambao watu wanaweza kuwa wanakuona ndani.
the grace of God over your life brings transformation. The situation you are in, the situation of shame you are in.
Na wakati Mungu anakia itransforme, anakupelekaka mkitu ambao wanaita honor, na sio honor ambayo dunia wala wanadamu wanaweza kupatia, lakini itakuwa ni honor ambayo Mungu yeye mwenyewe anakuhonore.
And when God comes to transform, He takes you to the things we call honor. Not the honor people can give you. It's the honor God Himself gives you.
Na Mungu akikuhonore, ndakuambia kitu kimoja, haiko wewe njoo utazungumza juu ya maisha yako, lakini wanadamu njoo wataanza zungumza juu ya maisha yako.
And when God honors you, I'm going to tell you something. It's not you who will talk about your life, but it's people who will talk about your life.
Mungu akiweka neema yake juu ya maisha yako, utakuwa mtu utakuwa unatembea, na wakati unatembea hata hatua za miguu yako watazizungumzia.
When God puts his grace upon your life, you will walk. And when you are walking, even your feet, they will talk about them.
Biblia inatuambia ya kwamba kuna watu ambao walizunguruka kuta ya Yeriko,
The Bible is saying this. There are people who turn around the man of Jericho.
aseme walipita turu 7, lakini hatua ya miguu yao ikasikilikana kama vile shindo ya mabunduki.
They turn 7 times. But the step of their feet, they could hear it as thunder.
Nikaelewa hawa watu walikuwa wako neema ya Mungu.
I see these people had grace.
Unaweza kuwa hauna pesa, unaweza kuwa hauna kitu kenye watu watakutafutia yako, lakini neema ya Mungu ikikuwa kwa maisha yako, kila mlango utakuwa unaingia ndani itakuwa nafunguliwa, kila kitu utakuwa unagusa kitakuwa kinabarikiwa.
You can be without money. You can have nothing in your life. But when grace is upon your life, wherever you will go, it will be open. Wherever you do, it will be blessed.
Uelewe kitu kimoja hapa, neema ya Mungu inaletaka protection.
I want you to understand one thing. The grace of God brings protection.
Neema ya Mungu inaletaka elevation.
The grace of God brings elevation.
Neema ya Mungu inaletaka mtu kuelewa hali yenye iko ndani.
The grace of God brings to the person to understand in the situation you are in.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Biblia inatuzungumzia Ana,
The Bible is saying about, it's talking about Anne.
aseme miaka yote na siku yote alikuwa analia apate mtoto.
Many years she was crying to get a child.
Aseme alitoa sadaka, alipanda Shilo kuomba,
She offered offerings. She went to Shiloh to pray.
alitoa sadaka ya kila aina,
She gave all kind of offerings.
lakini hivi vitu vyote havikufungula
But all these things could not open her womb.
tumbo yake. Lakini sikia kitu takia fungula tumbo yake.
But listen what is going to open our womb.
Ndakuambia neno moja leo, prise de conscience
I'm going to tell you something. The consciousness,
ni neema ambayo Mungu anapatiaka mtu anze elewa majira na nyakati iko ndani.
to have consciousness is also a grace from God. To understand the times and circumstances
Juu Hiyo majira na nyakati huko ndani, unaweza enda hutajua uko naenda wapi.
You don't know the times and season of your life. You can go without knowing where you are going.
Unaweza omba haujua uko naomba nini.
You can pray without knowing what you are praying.
Unaweza toa haujua ulitoa namna gani.
You can offer without knowing what you are doing.
Lakini Ana akaelewa kitu kimoja.
But Anna understood something.
Biblia inasema ya kwamba aseme akakamata desturi,
The Bible says she took a decision.
akamwambia Mungu,
She said to the Lord,
ukinipatia mtoto mwanaume,
if you give me a male kid,
huyu mtoto nitakutolea hai.
this kid I'm going to give it to give him to you.
Mimi najiuliza namna gani ndaweza kuwa na besoin ya telefone kisha nilombe telefone, ninapopokea hii telefone tena niitoe.
I ask myself, how? You can need a phone and you ask for phone. When you receive it and you give it back again.
Nikaelewa kitu kimoja, Mungu anaangalia ka intérêt mukitu kenye anataka kupatia, mukitu kenye uko na mlomba, mukitu kenye anataka kufanyizie, anaangalia kapare yake iko wapi.
I understood something. God sees his interest in what you want to give to you, in what you're asking for, in what you want him to do for you. He sees what is his share.
Sasa Ana kaenda au-delà, akamwambia ukinipatia mtoto, na akatia condition kwa mtoto mwanaume.
So Anne went above and she said, if you give me a child, and she put a condition, a male child, I see in generation, in all women who could have a barren child in the Bible,
Nikaangalia muvizazi yote hawa wamama wote wenye walikuwa tumbo inafungiwa ndani ya Biblia, Biblia inatuambia wote walizala watoto wanaume.
the Bible said they gave all birth to male kids.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Uende utajiuliza kwa nini wote walizala watoto wanaume.
You will ask yourself why they give birth children.
Mungu anawekaka neema yake kwa mtu ambaye atakuwa faida kwa vizazi na vizazi.
God can give you grace to someone who will be a blessing to generation after generation.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord Jesus.
Mungu hawezi weka neema yake mahali ambapo anaona haitazaa matunda.
God cannot put his grace where there will not be multiplication.
Leo Mungu anaweza kuinua, na katika elevation hii uelewe ya kwamba wote kuwa msaada kwa wengine.
God can elevate you, and in your elevation, understand will be a blessing to many.
Me Mungu anaangalia roho yako, anaangalia pale mbele, anaona nikibarikia huyu leo hatasaidia wengine.
God sees your heart. He'll see there ahead. He sees if I bless this man, he will not help others.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Ukiangalia vizuri, mkono inatoake na kuwaka tu juu,
If you see carefully, the hand which gives is always above,
na mkono iko napokea na kuwaka chini.
and the hand that receives is always down.
Siku yote utapendaka elevation kwa mtu mtakuwa natoa.
All time you will need God elevation, learn to offer, to give.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Wende ngelikuwa mie na wewe hatungelitika batupatie tena vile tutatoa.
If it could be you, you could not accept to receive something and you give it back again.
Meangalia tena kitu kinaongeza hapo.
But look at what she did.
Anaambia Mungu hivi, huyu mtoto wembe haitapitaka mkichwa yake.
She said to God this: this child will never cut his hair.
Déjà Mungu akakomprendre kitu moya.
And the Lord understood something.
Déjà huyu ni mnaziri mwe mimi napata.
This is my child.
Mungu haizi itika mtumishi wake ateseke.
God cannot allow his servant to suffer.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Mimi na comprendre kitu moya hapa.
I understood something.
Ana anapata Samueli
Anne received Samuel
kwa maana kulikuwa mtu ambaye wanaita Eli
because there was someone called Eli who confirmed to the request of Anne.
ambaye aliweka cachet ku requête ya Ana. Mais tukirudia nyuma utaelewa kitu kimoja.
If we want to understand something,
Neema ya Mungu watu hawawezi elewa.
the grace people cannot understand it.
Mungu anaweza tumikisha mtu anakuwa jaribu kwako, na Mungu anatumikisha ule mtu anakuwa baraka kwako.
God can use someone to be your temptation and use the same person to be a blessing.
Biblia inatuambia un jour Eli anafanya abandon de poste kwa madhabahu,
The Bible says one day, Eli went away from the altar.
kwa maana Eli alikuwa sacrificateur.
Eli was a priest.
Mais mahali ambapo alikuwa censé kubakia kwa madhabahu, ile siku akafanya abandon de poste.
Where he was supposed to stay, he abandoned his office.
Lakini angalia Ana akaprofite occasion akakia jiconnecter kwa ile madhabahu.
Look at Anne. And she went to connect herself to the altar.
Biblia inatuambia hivi, aseme wakati Eli anarudia,
The Bible says, when Eli came back,
anamwambia weye Ana,
he said, you God,
sai ya asubuhi ulishalewa.
you man, you are drunk at this time of morning.
Biblia inatuambia alikuta Ana iko pale anaikaleko tu napiga midomo.
Anne was there praying.
Nikaelewa kitu moja, unaweza kuwa ndani ya shida, unaweza kuwa ndani ya mateso, unaweza kimbilia wanadamu, lakini hakuna solution tatosha kwa wanadamu.
I understood something. You can be in a problem. You can be in a suffering. You can go to men, but there is no solution from men.
Eli alielewa kitu kimoja, huyu Ana anaweza enda fanya pale nini?
Eli understood one thing.
What this girl went to do there.
Lakini juu Mungu alimfunga kwanza macho, Biblia inasema akamwambia, mbona sai ulishalewa?
Because the Lord closed his eyes. The Bible say that man said to the woman, why are you drunkard?
Ingelikuwa mie na wewe pale,
If it was you,
ungeliangalia se
you could say, ha,
mtu wa Mungu ananiambia mie mimi nalewa.
the man of God said that I'm drunkard.
Manake hana tena Mungu.
That means he doesn't have God.
Manake Mungu amfunulie hata vile niko mimi napitia.
That means he doesn't see anymore.
Lakini angalia confusion Mungu anafanya.
But look at this confusion.
Ule ule Eli anamwambia
That same Eli who spoke to her, that she's drunk.
kama analewa. Pale pale Mungu anamwambia neno moya.
And the Lord spoke to him one thing.
Wakati Ana anasema hivi,
When Anne spoke out her mouth,
aseme baba mie silewe.
I'm not drunkard.
Shida na magumu yangu ndio inanifanya nikue hivi.
I'm not drunk. It's because of my problem.
Biblia inasema Eli akageuza lulimi, akamwambia kwa tarehe ya leo, mwaka inayokuja utakuwa unampokea mtoto.
And Eli changed and said, from today, the coming year, you will have your child.
Mimi naelewa kitu moya.
I understood one thing.
Samueli alitoka mu prophecy, Samueli alitoka mu maombi, Samueli alitoka nafasi ambapo kulikuwa machozi.
Samuel came by prophecy. Samuel came by prayer. Samuel came from somewhere.
Na wewe unaweza kuwa unapitia vitu ambavyo vinakulilisha, lakini ungelitafuta kitu moja uelewe kama kweli kabisa neema ya Mungu iko juu yako.
You can be suffering now, but you have to look for something. You have to understand the grace of God is upon you.
Kwa maana mtu ambaye ana neema ya Mungu, haijalishi shida na matatizo, haijalishi uko wapi, kama tu neema ya Mungu iko kuwe, itakulokalize mahali popote kwenye uko.
The one who has the grace, no matter the troubles, and no matter where you are, when the grace is upon you, it will locate you wherever you are.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Acha nizungumze kitu moja.
Let me say this.
Biblia inatuambia kwamba ukisoma Genèse 39:21,
The Bible says, if you read Genesis 39:26,
Biblia inatuambia l'Éternel fit avec Joseph et lui accorda sa faveur.
the Bible says the Lord was with Joseph and gave to him favor.
Mimi naelewa kitu moja hapa.
I understand one thing.
Japokuwa Joseph alitupiwa mshimo, japokuwa Joseph aliuzishiwa, japokuwa aliingia kwa Potifari, japokuwa alitoka kwa Potifari akaingia mkasho, neema ya Mungu ilikuwa tu juu yake.
Even if they put him in a pit, even if they sold him, even if they sold him to Potiphar, even if he went to the jail, the favor of God was upon him.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Mungu anaweza permettre situation za mubaya zikutanane na we.
God can allow situation bad to happen to you.
Haiko kusema na kuchukia, lakini iko na kupitisha mformation.
Not because he hates you. God is training you.
Kwa maana saizi neema na baraka yake zinashuka, ukuwe mtu motaiwe supporter.
Because when the grace will come, you will be capable of keeping.
Kuko wengine neema ya Mungu ikikia kwa maisha yao panakimbia njia ya Mungu.
When the grace comes upon you, they run away from the Lord.
Kuko wengine baraka ya pesa ukipata unamsahau Mungu ambaye amekupatia ile pesa.
There are certain blessings. When you receive them, you forget the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Kuko tu mtu akikuwa na $300 sai kumfuko
There are people, if they have just $300, we cannot come to pray.
haezi kuyaomba. Adresse yake ya kwanza utamkuta ku restaurant,
His first address, you will find the person in the restaurant, you will find him at the hotel
utamkuta ku hotel, utamkuta kunganda, na kule hataenda fanya vya lazima.
or in a bar. He will not go to do something useful there.
Anaendaka kuduka anauza soda, wakimwambia ni 2000 anapunguza ku 1000 shile.
He can go to the boutique to buy the soda.
Lakini akifika kule kwa hoteli watamlomba $5 anazipana juu tu ile pesa imtoke yako.
He will buy even the soda for $5 just to use money.
Sasa Mungu anaangalia huyu mtu mimi nambarikia na kaka pesa.
And the Lord will say, I have blessed this man with this money.
Kisha yeye huyu anakimbia anaanza madepense inutile.
And now he's running and you misusing the money.
Acha nikuambie kitu kimoja.
Let me tell you this.
Acha wale ambao wanafanya desturi zao watembee mwa zile desturi.
Let people who are doing such thing to do such thing.
Desturi yangu mie na wewe,
Our duty,
tunajua ya kwamba kila hatua ambayo tunapigwa
every step we make,
kuna yule ambaye anayeangalia hako.
there is someone looking at us.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unaweza fanya vitu unazania Mungu akuone, lakini acha nikwambie Mungu ana roho saba na macho saba.
You can do something and you think the Lord is not seeing you. God has seven eyes.
Njoo Biblia iko inatuambia mu revelation.
What the Bible says saying in Revelation.
Me kitu cha mimi nafurahia maneno ya Mungu ni nini?
But what I like in the grace of God,
Mungu akitaka kupatia haangaliake saa wanadamu.
when God wants to give you something, He doesn't see like human.
Mungu akitaka kueleve haangali yake état de santé yako, haangali yake niveau yako, haangali yake masomo yako, haangali yake unatoka mufamilia gani.
When God wants to elevate you, He doesn't see your health condition. He doesn't see your level. He doesn't see your school. He doesn't see you come from where.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Un jour ange anakutanana na Marie.
One day the angel met Mariam, and Mary said to Mary, you are blessed over all women,
Ange anaambia Marie hivi, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Mungu anabariki tumbo yako, na hivi utampokea mimba, utabeba mimba, na utabeba mimba ya mtoto mwanaume, na huyu mtoto mwanaume atakuwa sauveur wa humanité,
and the Lord has blessed your womb, and you will be pregnant, and it will be a boy. And this boy will be the savior of the whole world.
na Mungu yeye mwenyewe atakufanyikisha katika yote.
And the Lord will be with you in all.
Lakini sikia ulizo, sikia jibu ya Maria.
But listen to the answer of Mary.
Maria aliposikia hivi yote wanamwambia,
And when Mary had all these things, she asked a very good question.
akapoze question moja mzuri sana. Akauliza, comment cela se fera-t-il?
How will that happen?
Hivi wananiambia vitafanyika namna gani?
How what you say gonna happen?
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Malaika kamwambia,
And the angel responded to her.
neema ya Mungu itakuwa inafunika maisha yako.
The grace of God will cover your life.
Nikaelewa kitu kimoja hapa.
I understood one thing.
Neema ya Mungu ikiwa inafunika maisha yako, inakuwake inafunika haya yako, inakuwake inafunika aibu yako, inakuwake inafunika vile vyote vya watu viko na kuona hapo.
When the grace of God covers your life, covers your shame, covers your shame, covers what people are seeing.
Juu hii dunia kitaongea mtu,
Because when this world won't talk about someone,
inaongeaka presence ya mtu juu ndio tu inaonaka.
talked about the presence, is what they see.
Lakini Mungu akitaongea juu ya mtu, anaanza ongea kwanza jana yake.
But when God wants to talk about someone, he talked about your past.
Akishamaliza ongea jana, ule Mungu anaongea kesho yake.
When he finished about your past, he will talk about your tomorrow.
Juu ndio vitu viwili vya wanadamu hawezi jua kwa maisha yako.
It's the two things people cannot know about your life.
Sasa huyu Maria nikaelewa kitu kimoja.
And it is one thing.
Hii neema selikie kamfunika.
When this grace came upon her, let me tell you something.
Acha nikuambie kitu moja hapa. Unapitaka ku barabara hapa,
You can pass through these roads.
unakuta biko banajenga nyumba,
You can see they are building a building.
banaifunika yote bashi.
And they cover it with things.
Unajua wanafunika kile bashi juu ya nini?
Do you know why they cover them?
Kwa ile barabara kwa ile nyumba iko,
On that road where that house is,
ba engineer ni ba mingi banapita pale.
the engineer, they pass by there.
Kuko tu engineer maneza kweko napita, boss yake kwa mgari pale anaikale kwa naangalia si biko wanajenga.
The engineer can pass and the boss is there seeing what they are doing.
Unasikia tu engineer mwana anapita, mara huyo engineer mweko hapa ni wabongo.
And they will see that man saying, this engineer
Ona gisi anapengamisha ile charpente, alipashwe lalisha njoo hivi.
is a fake.
Déjà huyu boss mweko mgari akisikia tu ile neno, anasema maana huyu engineer mwenye nilitia ni wabongo.
And this boss who is in the car will say this engineer is fake.
Njoo maana engineer bakapata ile mawazo, tukue tunafunika.
That's how they got that idea to cover.
Na wache nikwambie kitu moja.
Let me tell you something.
Kitu inafunikiwa sana sana watu hawaonake maana yayo.
What is covered, people don't see the value.
Nikasema hapa vendredi,
I say this on Friday.
banaweza kamata saki banatia mopesa,
They can take a thing, they put the money there.
banaitupa pale kwa barabara nje.
And they throw it there outside.
Banakamata tu lusaki hata lwa sima, banatia mo dolari ya mingi banatupa pale.
Even the sack of cement, they can put money, dollars, and they throw it there.
Kisha mwalitupa na bakia pale anashimama iko naangalia.
And the one who throw it can stand there and see.
Kila mtu atakia anapita pale anaangalia na naenda.
Anyone will pass there and go away.
Kila mtu atakia anaangalia anapita na naenda.
Hallelujah.
Italomba mwenyeko tu na maono anaelewa kama hapa kunaweza kuwa kitu.
It requires. Amen.
Na ule mtu sio n'importe qui.
This person is not anyone.
Ifo akuwe mtu mwenye kwako neema ya Mungu.
It's someone who has the grace of God, who can get where people cannot get.
Njoo mwenye anapatiaka kwa wengine hawangepatia. Utaona mtu anakia na logote ile saki ya uchafu.
You can see someone coming and take that shack of that and took the money.
Anafungula ile saki ya uchafu. Anagusa mule anatosha dolari. Japokuwa ilishinda mchana mzima pale.
And it's remained there the whole day.
Nikasema kitu kimoja.
I said something.
Kama Esther alipata kibali mbele ya mfalme,
If Esther could be favored before the king,
Biblia iko inatuambia mu Esther 2:17,
the Bible says in Esther 2:17,
kama alipata hii kibali mbele ya mfalme,
Esther received grace before the king.
sio kusema alikuwa mzuri, sio kusema alikuwa kiana, sio kusema alikuwa na pesa.
Not because she was beautiful, not because she was a rich. No.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Mais grâce ya Mungu ilikuwa kwa maisha yake.
But the grace of God was on his life, on her life.
Bwana Yesu asifiwe. Amen, amen.
Praise God.
Bien aimé, ndakwambia kitu moja.
Briefly, let me tell you,
Unaweza kuwa na pesa, unaweza kuwa na akili, unaweza kuwa na madiplome, unaweza kuwa na marelation, unaweza kuwa na ma experience, Lakini hii makapasite yote unaweza kuwa nayo,
you can have money, you can have intelligence, you can have diplomas, you can have relations, you can have experiences. Whatever you can have,
ndakwambia haiko njo force yako.
it's not that your force.
Force yako ni Mungu.
Your force is God.
Juu unaweza kuwa na maconnexion na hautapata kazi.
You can have connection without having job.
Unaweza kuwa na watu Ulaya na uko unatesekea hapa Kampala.
You can have people abroad and they are suffering.
Me Mungu atafanya mtu wa Kongo njo akuwe msaada kwako.
And God will make someone from Congo being a blessing to you.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Neema ya Mungu kwa maisha yako
The grace of God over your life
haitokane na vyenye wewe ulidecide.
doesn't come from what you have decided or what people are saying about your life or what you are keeping.
Haitokane na vyenye watu biko wanazungumza kwa maisha yako. Haitokane na akiba yenye uko naweka. Unaweza weka leo akiba, kesho ile akiba inakuliwa.
You can save now and they will steal it.
Lakini neema ya Mungu ikishuka kwa maisha yako, unaweza kuwa hauna kazi, lakini banakuita usimamie watu kukazi.
But when the grace of God comes upon your life, you can be jobless, but they will call you to manage people at work.
Bwana Yesu asifiwe. Ulikuwa hauna kazi, unatafuta na wewe kuwe mfanya kazi, lakini wanakuita wewe njoo ukiosimamie watu watatumika.
Praise God. You didn't have a job. You want to be also a worker. But they call you to come and manage others.
Tukasema ya kwamba hii double faveur inaonekanaka namna gani?
And I say this, the double favor, we get it how?
Unaweza kuwa uko unatafuta vitu vidogo, mesa Mungu anataka kupatia, hata kupatia vidogo, atakupatia vikubwa, kwa maana yeye ni Mungu mkubwa, na yeye akipana hakuna yule ambaye anaweza kunyang'anya.
You can be looking for small things, but when God wants to give you, He will not give you little things. He will give you greater things. Because the great God. And when He gives, no one can take.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Niseme neno moja hapa.
Let me say something.
Ton histoire actuelle ama historia yenye uko unapitia sai, maisha yenye uko unapitia sai haidetermine kesho yako.
The things you are passing through now, the life you are living now, doesn't determine your tomorrow.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Shida zoko unapitia sai, crise yoko unapitia sai, haidetermine kama kesho utaendelea kuwa maskini.
The things you are facing now, the crisis you are facing now, doesn't mean you'll be broke.
Ukielewa tu neema ya Mungu iko kwa maisha yako, utapiga hatua, na unapopiga
But you understand the grace of God is upon your life, you will make a step.